Yaani shughuli yangu sio hata niongeaje. Sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi.
Anzia hapo hapo kwenye utamu.
Jana si nimeenda kausha damu.
Sasa.
Nimechukua 100,000. Saa 10 imefika dada. 6,000 natakiwa. Na nini? Nina nini?
Wewe tena, wewe unayejua kuyakoroga mambo, wewe.
Baada ya mfuko ngozi.
Ah, sasa kumbe unajua. Afu umeenda kuyavuruga. Kila siku madeni shogangu. Hivi madeni wewe utaacha lini kukopa? Eh? Mimi yani mwenzenu mimi hakuna kitu sipendi kama madeni. Yaani mimi madeni kwangu ni mwiko. Yaani sitaki hata kuyasikia kwanza. Madeni.
Nitaishije? Nitaishije mimi bila mikopo? Mimi kuishi bila mikopo siwezi ndugu yangu. Yaani kabisa hilo naongea zaidi. Siwezi.
Sasa basi hata kama ukikopa jua nakurudisha.
Yaani ninavyokuambia hivyo, ilitakiwa 100,000. Upo. Kutakiwa 100,000 ikanibidi nikakope nikaipeleke. Sasa wewe unavyoniambia bila madeni itakuwaje? Ndugu yangu mimi siwezi kuishi bila madeni.
Haya. Kinachotokea.
Kesho yake saa 10 ilipofika tena ndo nimeenda kulialia tena mama huruma pale, nimetiatia huruma. Hivyo leo ikifika saa 10 sina hata hela ya kurudisha. Kwa hiyo kama una 6,000 niazime.
Yaani shoga yangu hapo kwenye sita nitakuwa nakuongopea. Yaani hapa kwenye nataka ninyanyuke nikamchachafe huyo bwana huko ndani anigee la kula. Labda hapo ndo tutaangalia. Hey!
Pita usemwe.
Halo. Tena.
Hey, masikini wa nyama, tajiri wa mifupa.
Hapa ndo kwa Yesu Partale. Tena.
Na losheni shoga yangu ninavyojua kukukondesha. Nimetia dijiki niwe mweupe. Ovyo shoga yangu kaachika. Ai, ubuyu wote ninao hapa dada. Kaachika mchana kweupe.
Usiniambie we tatu.
Ai, mashauzi yote mimi ndo ninajua mahaba, mimi ndo ninajua mapenzi, kumpeti bwana, kupika vizuri. Mwanamume kamwacha mchana kweupe. Sasa alivyokuwa anafanya, anagaragaza. Jamani, mimi mwanamume wangu ndo huyu huyu mmoja. Unalia kama mako mzazi kafa. Yaani bora kuachika.
Kaachika. Mashauri yote yale. Kupeti anajua yeye, kutunza anajua yeye, kumpikia bwana anajua yeye. Leo hii kaachika.
Kaachika, wanaume anajua hivyo. Yaani mtu ushindwe kujiamini mwanamke au ana show mbovu.
Mtu mwenyewe yupo wapi?
Maana haiwezekani mwanamke sasa hivi ukawa na bwana mmoja mwiko. Yaani hiyo ni hatari kwa afya yako, unaweza ukaumwa magonjwa yote ya zinaa.
Yeye ni hatari. Ha! Hivi kwanza yule anakuwaje na mwanaume mmoja? Unajua ni mpumbavu eh? Eh? Mwanamke unakosaje kuwa na kidumu? Hmm? Unabeba tu ndoo moja hivyo kichwani eh? Unashindwa kuwa na kidumu pembeni cha kukusaidia? Ah, ndugu yangu mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa eti nikae na mwanaume mmoja. Hapana. Yaani siwezi kabisa jamani.
Na unaanzaje kuweza? Mwanamume mmoja ndio kwa peke yake.
Hapo sasa.
Wewe ukokote anapopita kwa anapotembea unajua kanatembea na nani? Wakija hapa kimya, wanadanga wanaume hawa.
Yaani ukiniona nimetulia na mmoja, ujue wewe anaamwaga kisasa sawa.
Ai, mimi mwenzako nitakuwa naumwa.
Je. Asa.
Nenda kwa huyo huyo kidumu.
Shemeji. Shemeji, kwani vipi? We shemeji we. Shemeji. Taratibu tena na mivumbi yako shanga. Maana nakujua tena.
Oh, mbona nafagia hapo ukaona wewe vyombo vyako hapo hapa.
Wewe ndio ulionikuta unanianza tena. Jana ulienda kwenye vikoba shoga yangu.
Nilienda kwa wangu mimi naona hata sielewi.
Uelewi mimi nilikuwaje?
Mambo yamekuwa magumu, kuna mtu kachukua. Kurudisha imekuwa tatu.
Ndio maana mimi nilivyojiona sina hela, nikasema aka nitulie. Maana nimemwomba bwana mkubwa hela, kaniambia we usinichanganye, sina hela, mambo yenu huko ya kipuuzi.
Nikasema yani ni kupigwa makofi. Aka. Naona mambo ya udobi tena.
Naona nguo hizi nikisema niziweke zitakuwa nyingi mpaka basi.
Wacha
Mpaka naziwazia.
Hii suruali si ya Jei au sio? Ya Jei bwana hii. Hii suruali si ya Jei. Eh? Hii si suruali ya Jei.
Labda zitakuwa zimejichanganya.
Zimejichanganya? Zimejichanganyaje? Wewe unakaa chumba kingine, mimi chumba kingine, wapi na wapi? Nijichanganye jichanganye vipi? Suruali ya mume wa mwenzio inajichanganyaje kwenye nguo zako? Mbona siku zote unafua, siku zote tunakaa humo ndani lakini hajawahi kujichanganya. Wewe usiniletee za kuleta ujanja wa nyani. Niambie ukweli, suruali umeipataje mpaka imefika kwenye nguo zako?
Tu itakuwa ilijichanganya na nguo zangu tu bahati mbaya. Lakini mi nimefika tu nimenyanyua nguo zangu nimeleta hapo, sasa sijajua imeingiaje.
Wewe usiniletee ukahaba wako. Imejichanganya wewe, nitakutia vichwa mimi wewe. Hizo dread nitazifumua mara moja. Naomba uniambie ukweli. Hii suruali imefikaje kwako? Sasa hivi kabla sijakuchafua. Suruali ya mume wangu imefikaje kwako? Naomba unijibu. Oye, naomba unijibu, suruali ya mume wangu imefikaje kwako?
Mimi hapa mi nimenyanyua tu nguo nimeleta hapa, sasa sijajua imefikaje.
Ah, kwa hiyo sasa hivi humo ndani kuna jini. Si ndio napeperusha nguo za watu? Mpumbavu wewe. Hii ajei kabisa. Jamani. He? Watu wengine jamani. Aka. Suruali ya mume wangu, mimi nguo ya mume wangu nisijue mimi.
Mwenzake kupiga umbea hivi hivi kimya kimya. Umbea lazima kuna kelele. Kelele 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 za nini? Eti kelele kelele za nini?